Mtazamaji wa ZTV, karibu katika chaneli yetu pendwa kabisa, na miongoni mwa taarifa kubwa sana ambayo kwa hivi sasa inagonga vichwa vya habari ulimwenguni ni taarifa inayohusu mzozo wa Syria ambao kwa hivi sasa unazidi kuchukua taswira kubwa sana kufuatia mashambulizi ambayo yamekuwa yakiendelea ya waasi katika nchi hiyo. Sasa vikosi vya waasi vimeanzisha mashambulizi makubwa zaidi dhidi ya serikali ya Syria katika miaka mingi iliyopita. Kwa muda wa wiki moja wameudhibiti mji wa pili kwa ukubwa nchini humo wa Aleppo, mji wa Hama, na walikuwa wakikusanyika nje ya mji mkuu wa Homs kusini zaidi. Kusini mwa Syria karibu na mpaka wa Jordan, waasi wa eneo hilo wameripotiwa kuteka sehemu kubwa ya eneo la Deraa, mahali yalipotokea maasi ya mwaka 2011 dhidi ya Rais Bashar al-Assad. Mashambulizi ya kushtukiza kaskazini yalikutana na upinzani mdogo kutoka kwa jeshi la Syria ambalo liliwaomba wanajeshi wake wa Aleppo na pia kutoka Hama na maeneo mengine. Sasa shambulio hilo liliongozwa na kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham, kwa kifupi HTS, ambalo lina historia ndefu inayohusika katika mzozo wa Syria. HTS limetangazwa kama shirika la kigaidi na Umoja wa Mataifa, Marekani, Uturuki na nchi nyingine. Hili kundi la Hayat Tahrir al-Sham ni akina nani? HTS lilianzishwa chini ya jina tofauti Jabhat al-Nusra mwaka wa 2011 kama mshirika wa moja kwa moja wa Al-Qaeda. Kiongozi wa kundi linalojiita Islamic State IS, Abu Bakri al-Baghdadi pia alihusika katika uundaji wake. Lilionekana kuwa mojawapo ya makundi yenye ufanisi zaidi kwenye upande wa kivita, lakini itikadi yake ya kijihadi ilionekana kuwa nguvu yake ya uendeshaji wake badala ya bidii ya mapinduzi, na ilionekana wakati huo kama haikubaliani na muungano mkuu wa waasi wa chini ya bendera ya Free Syria. Na mnamo mwaka 2016 kiongozi wa kikundi hicho Abu Muhammad al-Jawlan alivunja hadharani uhusiano wa Al-Qaeda, akaifuta Jabhat al-Nusra na kuanzisha shirika jipya ambalo lilichukua jina la Hayat Tahrir al-Sham lilipounganishwa na vikundi vingine kadhaa vyenye itikadi sawa mwaka mmoja baadaye. Kwa muda sasa, HTS imeanzisha kituo chake cha mamlaka katika jimbo la kaskazini magharibi la Idlib, ingawa jitihada zake za kupata uhalali zimetiwa doa na madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Pia limehusika katika mapigano makali na vikundi vingine. Matarajio yake ya Idlib hayakuwa wazi moja kwa moja. Tangu lilipojitenga na Al-Qaeda, lengo lake limekuwa tu kujaribu kuanzisha utawala wa Kiislamu wa kimsingi nchini Syria. Lilikuwa limeonyesha dalili ndogo ya kujaribu kurejesha mzozo wa Syria kwa kiwango kikubwa na kuweka upya changamoto yake utawala wa Assad katika sehemu kubwa ya nchi hadi sasa. Kwa nini kuna vita nchini Syria? Mnamo Machi 2011, maandamano ya kuunga mkono demokrasia yalizuka katika mji wa kusini wa Deraa yakichochewa na maasi katika nchi jirani dhidi ya watawala wakandamizaji. Wakati serikali ya Syria ilipotumia nguvu kubwa kuwaangamiza wapinzani, maandamano ya kumtaka rais huyo ajiuzulu yalizuka nchi nzima. Machafuko yakaenea na ukandamizaji ukazidi. Wafuasi wa upinzani walichukua silaha kwanza kujilinda na baadaye wakaondoa vikosi vya usalama katika maeneo yao. Bwana Assad aliapa kuponda kile alichokiita ugaidi unaoungwa mkono na wageni. Mamia ya makundi ya waasi yaliibuka. Mataifa yenye nguvu ya kigeni yakaanza kuchukua upande wa mashirika ya wanajihadi wenye itikadi kali kama vile kundi la Islamic State IS na Al-Qaeda yalihusika. Ghasia hizo ziliongezeka kwa kasi na nchi ikaingia katika vita kamili vya wenyewe kwa wenyewe katika mataifa yenye nguvu za kikanda na dunia. Zaidi ya watu nusu milioni wameuawa na milioni 12 wamelazimika kukimbia makazi yao, takriban milioni 5 na kati yao ni wakimbizi na wanaotafuta hifadhi nje ya nchi. Je, shambulio la waasi lilitokeaje? Vita nchini Syria kwa miaka 4 iliyopita vilionekana kana kwamba vimekwisha. Utawala wa Rais Bashar al-Assad kimsingi ulikuwa haujapingwa katika miji mikubwa ya nchi, wakati baadhi ya maeneo mengine ya Syria yalisalia nje ya udhibiti wake wa moja kwa moja. Hii ni pamoja na maeneo mengi ya Wakurdi Mashariki ambayo yamekuwa tofauti zaidi au kidogo na udhibiti wa serikali ya Syria tangu miaka ya mwanzo ya mzozo. Kulikuwa na baadhi ya machafuko yaliyoendelea ingawa yalikuwa kimya kusini ambapo mapinduzi dhidi ya utawala wa Assad yalianza mwaka 2011. Katika jangwa kubwa la Syria, watu wanaoshikilia kutoka kwa kundi linalojiita Islamic State bado ni tishio la usalama, haswa wakati wa msimu wa uwindaji wa trufli, wakati watu wanaelekea katika eneo hilo kutafuta kitamu cha faida kubwa. Na kaskazini magharibi, jimbo la Idlib limekuwa likishikiliwa na makundi ya wapiganaji wanaofukuzwa kutoka katika kilele cha vita. HTS, kikosi kikuu cha Idlib, ndicho ambacho kimeanzisha mashambulizi ya kushtukiza huko Aleppo. Kwa miaka kadhaa, Idlib ilibaki uwanja wa vita, huku vikosi vya serikali ya Syria vikijaribu kupata udhibiti tena. Lakini makubaliano ya kusitisha mapigano mwaka 2020 yaliyosimamiwa na Urusi, ambayo kwa muda mrefu imekuwa mshirika mkuu wa Assad, na Uturuki ambayo inaungwa mkono na waasi, imeshikilia kwa kiasi kikubwa. Takribani watu milioni 4 wanaishi huko, wengi wao wakiwa wamekimbia miji na miji ambayo vikosi vya Assad vilishinda kutoka kwa waasi katika vita vya kikatili vya uasi. Aleppo ilikuwa moja ya uwanja wa vita uliojaa umwagaji damu zaidi na iliwakilisha moja ya kushindwa kubwa zaidi kwa waasi. Ili kupata ushindi, Rais Assad hakuweza kutegemea jeshi la nchi hiyo lisilo na vifaa vya kutosha na lisilo na ari nzuri pekee, ambalo hivi karibuni lilijiweka hatarini na kushindwa kushikilia nyadhifa mara kwa mara dhidi ya mashambulizi ya waasi. Badala yake, alikuja kutegemea sana nguvu ya anga ya Urusi na usaidizi wa kijeshi wa Iran ardhini, haswa kupitia wanamgambo waliofadhiliwa na Tehran, ikiwa ni pamoja na Hezbollah. Kuna shaka kidogo kwamba kushindwa kwa Hezbollah hivi karibuni kutokana na mashambulizi ya Israel huko Lebanon pamoja na mashambulizi ya Israel dhidi ya makamanda wa kijeshi wa Iran nchini Syria kumekuwa na sehemu kubwa katika uamuzi wa makundi ya jihadi na makundi ya waasi huko Idlib kushambulia ghafla bila kutarajiwa na kuendelea hadi Aleppo. Katika miezi michache iliyopita, Israel imezidisha mashambulizi yake dhidi ya makundi yenye uhusiano wa Iran pamoja na mifumo yao ya usambazaji bidhaa na kusababisha uharibifu mkubwa kwenye mitandao ambayo imewafanya wanamgambo hao wakiwemo Hezbollah kufanya kazi nchini Syria. Bila wao, vikosi vya Rais Assad vimeachwa bila usaidizi. Mtazamaji wa ZTV, sasa hivi nchini Syria kuna mzozo mkubwa sana dhidi ya vikosi vya waasi na serikali ya nchi hiyo, ambapo mashambulizi yamezidi kwenda kila siku kupitia sehemu mbalimbali, ambapo vikosi hivyo sasa hivi vinatafuta mji mkuu wa nchi hiyo ya Syria ili kuweza kufanya mashambulizi ya kutisha kabisa. Mzozo bado umekuwa ni mkubwa sana, na kwa hivi sasa bado taharuki imezidi kuwa kubwa. Kila baada ya dakika kadhaa kuna update mbalimbali ambazo zimezidi kutoka, ambapo mji mkuu wa Damascus tayari umeshaanza kuzingirwa na vikosi hivyo vya wanamgambo ambao wanapatikana nchini Syria. Na sasa hivi wananchi wengi sasa hivi wapo kwenye hali mbaya sana, wengine wakikimbia makazi yao, huku vikosi hivyo bado vikiendelea kufanya operesheni zake za kutaka kuisambaratisha kabisa serikali ya nchi ya Syria. Sasa salia na ZTV ili uweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na mzozo huu wa Syria ambao unaendelea kwa hivi sasa. Lakini nikusihi mtazamaji usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.